Yes, tupo maeneo ya Iringa ambapo leo kwa mara ya kwanza Vunja Bei wanazindua duka jipya na moja kati ya mastaa ambao pia wapo katika duka hili ni pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa, mami, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Niko salama kabisa.
Okay. By the way, hongera sana, umependeza. I like the way ambavyo pia umedress leo.
Asante sana. So Iringa baridi nini? Tunajaribu kwenda na weather.
Koti koti kidogo nini?
Yeah.
Najua hii ni mara yako ya kwanza kabisa kufika Iringa, si ndio?
Kweli kabisa, kweli kabisa. It's my first time here. Yeah.
Hali ya hewa umeionaje na nini?
Baridi na mimi na baridi hatupatani, ndio maana unaona na koti kubwa sana. Yeah.
Mobetto, mara nyingi navyokuwa na kuona lazima uwe medamshi, yani popote pale, yani nani ambaye pia huwa anakuvalisha, tukiachana pia na Mobetto Stylish, nani huwa anakuvalisha kwa asilimia kubwa?
Mwenyewe kabisa, yani mwenyewe sijawahi kupata bahati ya kuvalishwa ama mtu wa kunichagulia cha kuvaa. Kwa kila anachovaa kinatoka kwangu mimi mwenyewe. Yes, sana sana labda kama nikishona, labda nitaandaa designs tatu alafu nitashauriana na mafundi ipi tushone kwanza. Kwa hiyo all in all huwaga it's all me kwa sababu mimi huwaga najua vitu gani vinanipendeza na naenda na hivyo.
Asilimia kubwa? Kumbe kwenye biashara yako wewe mwenyewe ndio una design, hauna designer wako?
Yeah, mimi na design na pia na stylist wangu mule ndani, nina mafundi na kila kitu. Yani it's a whole company ya watu. Yeah.
By the way, leo tunazindua duka jipya la Vunja Bei kwa mara ya kwanza. I hope pia biashara yako ya nguo kwenye upande wa Mobetto Stylish una plani kubwa sana. Tuambie kuhusiana na hii pia kwa upande wako.
Hivi karibuni naweza kufungua duka. Kuna nchi karibu na Tanzania na mpango wa kufungua duka, siwezi kusema nchi gani kwa sasa, lakini that's ndo the plan ambayo iko sasa hivi na Mobetto Styles, kwa sababu Mobetto Styles tuko very sharp na tunatuma sana mizigo huku mikoani, tunatuma mizigo, tuna wateja wengi wa mikoani na hatujawahi kupata malalamiko yoyote. Kwa hiyo obviously kuna mkoa mmoja, naweza nikasema Mwanza kwa sababu mimi kwetu ni Mwanza na mpango wa kufungua siku moja duka, lakini kwa sasa tunaanzia hiyo nchi ya karibu. Yeah.
Naangalia kwa asilimia kubwa mastaa kama nyie, tunamwangalia Wolper, tunamwangalia pia mtu kama Shilole pia anafanya biashara zake na nini. Industry ime drop, ndio maana mmeamua kudeal na biashara kwa asilimia kubwa.
Hapana, mimi niko kwenye duka huu mwaka wa tatu kama sio wa pili sasa na nina duka. Kwa hiyo mimi ni biashara yangu ya muda mrefu sana. Yaani kabla hata sijazaa watoto nilikuwa na mpango wa kufungua duka, lakini baadaye ndo nikasema okay, muda umefika mwafaka, nikafungua. Ni biashara nzuri sana ambayo mimi nafanya kitu ambacho mimi nakiweza na kitu ambacho watu wengi wananipendea nacho. Watu wengi sana wanapenda mimi ninavyovaa. Naweza kusema kila mtu anapenda mimi ninavyovaa. Kwa hiyo ndo maana hata nikiuza nguo huwa zinauzika haraka kwa sababu ya mimi hapa mwenyewe. Yeah.
Nakumbuka last time tunafanya interview na Freddy tulimuuliza kati ya mastaa ambao pia walipendekezwa kwa asilimia kubwa kufika Iringa ni wewe, ni mmoja kati ya watu ambao ulipata kura nyingi sana. Alidai kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepata kura nyingi sana. Unahisi kwa nini ulipata kura nyingi?
Nadhani kwa sababu pia nina mashabiki wengi Iringa, naona uliona pale watu walivyonipokea vizuri sana. Yeah, kwa hiyo I think that's the only reason. Yeah.
Sawa. By the way, moja kati ya issue kubwa ambayo pia ina trendi sana kwa upande wa Freddy na upande wako na umekuwa mkizungumziwa kwa asilimia kubwa. Hivi wewe unahisi kwa nini sana sana Mobetto, na by the way pia Freddy ana washikaji wengi sana.
I don't know. Unajua sisi wengine ndo tumezaliwaga hivyo tunaongelewa. Freddy sio mtu wa kwanza mimi kuzungumziwa naye. Watu wengi sana ambao mimi nikiwaga nao karibu huwa lazima tuzungumziwe kwa njia moja ama nyingine. Na sio kitu kibaya, kila mtu ana lake ambalo analiona linafaa kuongelewa, whether ni ukweli ama si kweli. Lakini Freddy mimi ni mshikaji wangu, ni kijana ambaye anatusupport sana sisi wasanii, yuko na sisi bega kwa bega. We appreciate him, that's all. Yeah.
Ukaribu wako na Snura ukoje?
Snura hatuna ukaribu kihivyo, lakini ni mteja wangu, ananuaga sana nguo Mobetto Styles. Yeah.
Nakumbuka kuna interview tulifanya, kuna nguo alikuwa amevaa akaniambia umemvalisha. Na last time wakati nafanya na I mean, niliwahi kukusikia ulikuwa unazungumza ukazungumzia kwamba mmoja kati ya wakina wanadada ambao pia wanakuinspire wapambanaji, ulimtaja Shilole. Kwa nini Shilole?
Kwa sababu tumeona safari ya Shilole tangia anavyoanza mpaka leo alipofika, and it's a good step. Mimi ni huwaga na appreciate mtu yoyote ambaye anachapa kazi kwa bidii zake na anataka kufika mbali, anataka kufanikiwa. Kwa hiyo anybody who does that tuna support, kwa sababu mwisho wa siku sisi wengine pia tunapokea support. Kwa hiyo na kama tunapokea support ni vizuri tukisupport na watu wengine. Sio rafiki yangu kabisa.
Kwa nini sasa?
Basi tu, yani sio kama ukimappreciate mtu ni sasa nikwambia nampenda Nicki Minaj, haimaanishi she's my best friend. Tuna support, yani we appreciate and which is good, kwa sababu yani sije katokea kama mpaka baadaye when it's too late alafu ndo useme kwamba Mimi nilikuwa namkubali sana tukiwa hai, tukiwa tuna afya njema, bado vijana tuna appreciate. Yeah.
Sawa. Jana wakati tunafanya interview, ingawa interview ilikatika na nini, nikasema bana Mambo Bebe tu nikionana naye inabidi tumalizane naye kuhusiana na hili. By the way, tumesikia sasa hivi umekuwa karibu kana Tanasha. Ni mtu ambaye pia mnakomentiana na nini, mnazungumza na vitu kama hivyo. Ukaribu wenu umeanza lini?
Kitambo kama nilivyosema jana, ni kitambo alitaka nguo akanicheck. From there tukaanza kuongea, ikaja video yake. Nimemshonea nguo nyingi sana. I think baadhi ambazo zimeonekana ni kwenye videos, nyingine atazivaa huko mbeleni. She's a good person, she's cool, she's super cool. Yeah.
Fresh, mnaongea, mnapiga story.
Fresh kabisa yani.
Na unatamani pia uwe karibu mnapiga story hivi pia na Zari the Boss Lady?
Mimi waga ni mtu ambaye sinaga shida. If you want to come to me, unaona kwamba we are gonna be cool, we click, we click. Mimi sinaga hard feelings na I appreciate everybody. Mtu yote ambaye anajaribu kutaka kuwa poa na mimi, I'm all in. Yeah, mimi sinaga shida kabisa. I've said this a couple of times.
Okay. Anyway, leo I hope pia leo Mobetto lazima aondoke na begi la nguo, ndio?
Not really, kwa sababu mimi oda yangu nilishatoa. Kwa probably itafikishwa baadaye kwa sababu sasa hivi ni zamu ya wateja kuingia kufanya shopping. Kwa hiyo tukianza sisi kufanya shopping humu ndani, tutajaza space ya watu kuingia. Yeah.
Thanks kwa time yako.
Nashukuru sana. Uwe na siku njema.
Poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.